Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Bwana, leo nimetembelea studio za Tanza Live.
Naam.
Bwana, leo Together Online tumeangukia huku, lakini kwa bahati mbaya hatutakuwa na Kelly. So nitakuwa mimi pamoja na watu wa Tanza Live. Habari zenu wazee?
Bwana hapa fresh.
Bwana, fresh sana.
Mm.
Nawasikiaga bwana mambo yenu kule.
Mm. Unajua mambo haya bwana, ni burudani.
Mnazidi kuwapelekea moto masubscribers wenu.
Naam, wanapata kile wanataka, au sio?
Naam, wanapata kitu ambacho wanapenda.
Mm.
Aise.
Yeah.
Shwari shwari lakini.
Ase fresh kabisa na tunajisikia faraja kuona leo tumetembelewa na mtu mzito.
Ndio.
Eh.
Anaitwa Captain.
Mnanipa sifa za uongo.
Anaitwa Captain.
Mm.
Mtu na jahazi lake bwana.
Bwana, sio.
Unajua watu wa Together, au sio? Wanakumbuka hii sauti. Tulikuwepo mwanzoni kabisa.
Yani wale wafuasi ambao tunasema sisi Together tumetoa sehemu.
Miaka 2019. Yeah, yani
Sisi ndo Together.
wale ambao walikuwepo tangu mwanzo, au sio?
Wanaijua sauti.
Wanajua hii sauti, au sio?
Bwana, tuzungumzie ili bwana hii taarifa. Zari bwana katoka Uganda bwana.
Mm. Naam.
Katoka Uganda, alikuwa ameenda kule kusalimia wazazi na nini.
Mm.
Nilikuwa namwambia jamaa yangu bwana ambaye tunawasogezea taarifa na Together.
Mm.
Nilikuwa namwambia bwana, tukiangalia nyumba ya Zari, yule jamaa yangu yule anaitwa Kelly anakataga sana kusema mwanamke anamuinfluence.
Mm. Mm.
Kwa anasemaga kwamba ukiangalia nyumba ya Zari
Mm.
unapata picha kwamba kuna wanawake wengi sana wanavutiwa kuwa kama Zari.
Naam. Mm. Ni kweli.
Nikamwambia hata wanaume pia, akasema wanaume sisi tunaongelea wengine, utaongea ma Bill Gates wa nani, hao ndo wanatuvutia, lakini wakina Zari sisi watuvutie haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa anavutia wanawake wengine, lakini Zari nyumba yake ile ya Uganda ambayo amemjengea babake, ukiangalia mandhari na nini, ni funzo tosha kwamba mastaa tukumbuke nyumbani.
Mm. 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 Yeah.
Ya tukumbuke nyumbani, ili tusije tukaibika siku tukifa, kwa sababu ukifa tunakupeleka kwenu kule Chitoholi ndani ndani huko jengako kule na penyewe.
Mm. Nyumbani. Kule kwa kwenu kule.
So amefika South Africa.
Mm.
Cha kwanza ameposti kwanza video akiwa na watoto wake.
Ndio.
Hawa ndo watu ambao wanamfanya mpaka ashindwe kulala kwa namna moja au nyingine, kuwatafutia kuhakikisha wanaishi vizuri.
Mm.
So kabla ya yote tuangalie hapo video chap chap.
To spray for corona and bad vibes and bad energy.
I don't have none of that stuff.
Mommy, you do.
I don't.
You do.
I don't.
Mama, I'm telling you, like you've been.
You are bad energy and bad vibes already.
You do. Not doing same as Papa.
But you're the one coming out here with all your bad energy issues.
I'm not do like Papa.
I don't have bad energy.
Your face looks skinny.
Skinny.
Mm-hmm. Like here and here.
I'm not gonna have this conversation.
Guys, she's the one with bad energy.
I'm done with you. You know that, right?
No.
Done with you. You think mommy has bad energy?
Yeah.
Why? Because I keep saying no. You want toys, you want this, you want that. When I say no, it's bad energy.
Yeah.
No, I'm just being mommy. What did you just say?
I like staying in school.
Good boy. I thought you liked staying at home. School is good for you, all right? Little vampire.
Okay.
All right, give me some sugar.
Me too. School is the...
What did you just say?
We did. We need sugar.
You need some sugar?
Yeah.
That's a whole lot of sugar. Whoa, no pillow fights, not now. Please, dude, no.
No.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, aise, kuna jamaa yangu hapa bwana amekerwa bwana. Kipindi tunaangalia video akasema, oh, mama atamkisi atamkisije mtoto wake wa kiume kisi ya mdomoni.
Hey, unajua of course tunasema kwamba ulimwengu unaenda kasi na tunajaribu kuendana na ile mabadiliko ya ulimwengu yanavyoenda.
Ndio.
Na kule kwao sio of course South Africa ni nchi ambayo ina mchanganyiko wa rangi kwamba kuna wazungu na kuna watu weusi pia. Kwa hiyo unakuta sometimes hata ile maadili yao yanaingiliana. Lakini upande wa Zari swala ya kwamba eti kwa sababu anaishi kule haibadilishi uhalisia kwamba yeye bado ni mtu mweusi. Na sisi
No, sio mtu mweusi, mtu kutoka East Africa.
East Africa of course watu weusi. Ndio
Unajua Sisi huku kwa Afrika, sisi huku ni watu ambao tuko vijijini eti.
Kweli.
East Africa vijijini.
Hapana, usisema vijijini. Wewe usema vijijini.
Twende sawa.
Kwenye
Unajua swala
Unajua South Africa kule tunasemaga ni Ulaya yetu hata ya Afrika eti.
unajua kusini
of course wameendelea.
Imeendelea sana.
kusini inaita kusini mwa jangwa la Sahara, kwa sababu watu na Misri kule na wenyewe ni watu wapo Afrika lakini weupe, rangi zao sababu ni Waarabu.
Nigeria kule.
Lakini point yangu mimi ni kwamba kwa sisi watu usimba, ukitumia lugha ya kusini mwa jangwa la Sahara, tuna tamaduni zetu ambazo nyingi zina endana endana, zinafanana. Ukiangalia Kongo, Kenya, Uganda, Tanzania, kuna mila fulani hivi zinaendana. Si kitendo ambacho amekifanya Zari, huyu mtoto wa kiume kumkisi. Unajua kuna aina za kisi, eh? Unajua ile kisi mama kwa mtoto, kama ni upendo, shavuni, kwenye paji la uso. Hasa ile ni mtu French kiss, yani mdomo kwa mdomo, mdomo kwa mdomo na mimi
Ile kugusisha mdomo. Lakini sikale katoto kadogo
Kale katoto ni kadogo, lakini mama
mama
angekubusu jitu zima kama wewe ndio ingekuwa shida.
ingekuwa mjadala. Unajua hii hapa pia tulishaona pia kuna video ambayo imetrend sana siku za karibuni. Kuna mzee ambaye anaonekana ni baba wa mtoto wa kike, au sio?
Ndio.
Ambaye yule alikuwa anaonekana anafanyiwa send off. Kwa baba anamuaga yule msichana anaenda kuolewa sasa. Lakini katika ile video akaonekana mzee kama vile amempapasa papasa hivi mgongoni yule binti, au sio? Kwa hiyo yani ameenjoy, yani ile shangwe, ile furaha imezidi.
Energy na
Sasa
Baba huyo.
ndio baba huyo, yani anacheza sasa mapozi.
baba. Sasa watu wakasema Yani baba kila sehemu umeshamaliza watu kwenye comments sasa. Yani baba we kila sehemu umeshagusa. Sasa huyu anayepelekewa huyu
Kwa maana yake uzunguzungu kidogo tutoe tunauacha.
uzungu umekuwa mwingi, uzungu umekuwa mwingi sana.
Lakini ni furaha sana kwake Zari the Boss Lady kuona tena watoto wake. Naona alikuwa amewamisi sana Katifa, hasa ka kipenzi kake bwana.
Sana.
Haka katoto watu wanadai kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda kanazidi kuwa kajanja janja sana, na inawezekana Diamond akawa umeopoa bwana. Katoto ambako kidogo katampaisha kwenye katadumu kwenye ustaa. Unajua hao wengine hawa, mtu kama Dylan umuoni kabisa kwenye ustaa. Yule dogo yule ana mambo yake tu. Yaani kwenye ustaa hayumo. Unajua mtoto star anaanza kuonekana toka yani toka akiwa mdogo, lakini yule Dylan yule ndio maana hata Diamond mwenyewe akaitaka kashe.
Toka akiwa mdogo, video zake
Yaani kala akaoni kabisa huko kwenye mambo mengine mengine huko.
Anaona kama vile upepo wake hauna, upepo hauji.
Yani au Kanila, ni unajua kale katoto kwanza ni kama mtu ambako hata kama makamera kamera akapendi.
mama
Yani hadi kenyewe kaitwe njoo mfanyike. Yani hakako comfortable, lakini Tiffah unamuona kabisa ni mtu fulani hivi ambaye anapenda hayo mambo.
Anafanya exclusive na nini.
Sasa mama yake naye bwana ndo anatumiaga sasa kutunyanyasia Watanzania.
vitoto vyenu, vitoto vyenu hivi.
Watanzania siku moja mtanishukuru kumzaa Tiffah. Keliaga anacheka sana. Akianza kumuigizia Zari, anasema siku moja mtalishukuru taifa lenu kuwa na Tiffah.
Inawezekana. Unajua ile unajua ukimwangalia yule, ukimwangalia Tiffah jinsi ambavyo anakuja, au sio?
Inawezekana, anaweza akaja kuwa rais yule. Rais wa nchi.
Atakuja kuwa star mkubwa, haijalishi kwenye engo gani.
Sana kwenye engo gani ya?
Haijalishi kwenye engo gani.
Lakini ni katoto ambako ustaa tayari kanaishi mle ndani.
Tayari kana unajua kuna ile siku amekuja Bongo, au sio?
Yeah.
Tulikuwa naye pale airport.
Ndio.
Tulienda kumpokea Zari kipindi amekuja kufanya co-parenting na Diamond, au sio?
Sawa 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 sawa.
Sasa kule pale tukafika, au sio? Kwa hiyo tunamfanyia exclusive Tiffah.
Sawa. Tiffah mwenyewe anasema yo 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 yo.
Mambo haya. Tiffah mwenyewe comfortable, au sio?
Unajua kitu ambacho wengi ambao na kiwanja tofauti kutoka kwa Tiffah bwana ni ile ujasiri.
Tanzania. Ya ujasiri.
Kwamba ni umri alionao, alafu ile confidence alionayo ni confidence ambayo kwa kutumia mpaka na ukubwa huu kuna watu wazima kabisa hivi, lakini ujasiri huo ni sisi kama si jambo la kawaida.
Ana confidence sana. Kimiri kwa na kamera anakimbia.
Lakini dogo haogopi kamera, haogopi watu. Yani like unajua ile package ya star, kwamba niwe tayari umeshaanza kuwa star toka mdogo vile. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata sisi ukija kuwa star hata sumbuka. Yani tayari kabisa nje star upo, yani amekuwa nao, amezaliwa nao, asivyo unavyoona na malezi, wazazi wanamsupport.
Ustaa upo.
Kwa hiyo tutegemee, na mimi hicho kitu wala kisema siku zote kwamba Tiffah huenda akaja kuwa kitu kikubwa sana kwa siku zijazo kwa nchi zetu hizi, star mkubwa.
Star mkubwa.
Lakini hizi habari za kutuambia kama taifa tutamshukuru.
Asa labda akiwa star manake kupitia yeye tunaweza kukusanya kodi. Labda Zari, unajua kuongea hivyo manake alikuwa anatazamia kwenye engo.
Kuna vitu vingi sana.
Kama sasa hivi sio taifa linajivunia kuwa na Diamond sana.
Yeah, wanafanya vitu vingi sana.
Taifa linajivunia kuwa na Harmonize sana. Taifa linajivunia kuwa na Alikiba, wanatangaza, wanapata, wanaleta ma TV manini, taifa anapata pale kodi.
Wanaitangaza nchi.
Tunajivunia. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto wangu mimi anasoma, We anajengewa madarasa mazuri kupitia kodi ambayo ameitoa Diamond kupitia Wasafi TV.
Lakini uraia sasa uraia wake unasoma. Unajua ndio hii changamoto kwamba iliyopo sasa hivi.
Of course. Yeah.
Tanzania hatuna, ndio sheria inasumbuka sasa hivi. Hatuna ile sheria ya uraia pacha.
Ya.
Na Diamond unajua Diamond yani kama vile Aisha muuza yule mtoto kule.
Uraia pacha.
Kwa sababu Aisha confirm kabisa yule kwamba watoto wale ni wa South Africa.
Maana kule na Tanzania.
Amewachia.
Yani uraia kabisa ndio iko kwa sababu aliambiwa, nilikuwa nasikiliza story yake moja hivi, anasema kwamba kipindi hawaelewani yeye pamoja na Zari the Boss Lady, kuna tatizo lilitokea kwamba
Yeah.
uwezekano wa kuishi kule ulikuwa umeishaisha. Kwa watoto wakaambiwa warudi huku Bongo, waje wakae miezi mitatu, alafu ndo tena wakatiwe tena nanili tena nyingine na kurudi tena kule South Africa, au la sivyo confirm kabisa kwamba hawa ni wa South Africa. Maanake hilo tatizo lilitokea kwa akasema tena waje huku tena Bongo, alafu watoto bado ni wadogo na nini, mama yao pia yuko kule anafanya tena biashara, wataishi na nani huku?
Mama anahitajika nini?
Akasema pote ya pote wacha tu.
Huyu mtu wa pilika pilika.
Kwa sababu kwanza hata kuwasiliana watoto alikuwa hawasiliani nao kwa sababu ana ugomvi na mama. Alafu anakwambia waje huku wakae sijui miezi mitatu ndo wafanye fanyeje, alafu sasa nani kwanza atakaa nao? Unajua zile. Kwa hiyo ikabidi atie wino tu nka.
Sawa. Na huku hatuna uraia pacha.
Kwa akawa South.
Kwa hiyo huenda labda mbeleni huko ije kutokea.
Itakuwa ni hatari. Tutafaidika naye tu, sisi ni wabongo hatushindwi kitu.
Atakuja hapa.